Watoto wakati wa mchana wanapumzika.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Sawa.
Vyakula la watoto.
Hapo vizuri. Hongera sana mama. Hongera sana. Mbona uko nyuma bwana?
Sehemu wanapoandaliwa kile chakula.
Njoo.
Kwanza kuweza kufika hapa Green Apple. Kikubwa ambacho tumeweza kuwaita ni kuhusiana na makubaliano ya Green Apple pamoja na Twaha Kiduku. Na bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe pia Madam ambao ni mkurugenzi wa Green Apple, ambao ni Madam Kusaga. Lakini pia tuko na Twaha Kiduku pamoja na uongozi wake, na kuna mambo ambayo mtaweza kuyafahamu kuhusiana na hiki kikao. Naomba nimkaribishe Madam Kusaga ambayo ni mkurugenzi wa Green Apple kutufahamisha nini dhamira ya hii press. Madam, karibu kuweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Asante sana. Kwanza kabisa niwakaribishe, karibuni sana.
Asante.
Press yetu ya leo au ugeni wetu wa leo ni kwa ajili ya balozi wetu Sameer. Mimi kama mkurugenzi wa Green Apple na mdau wa watoto, tumeona Sameer awe balozi wetu katika vituo vyetu vya daycare. Ni kwa nini Sameer? Kwa sababu kama ambavyo babake Sameer kwa professional aliokuwa nayo, na sisi Green Apple tunaamini pia kwenye vipaji vya watoto. Sasa tukaona kwa kumtumia Sameer na icon ya baba yake na vile ambavyo wengi tunafahamu pia watoto wanapenda michezo, michezo pamoja na ngumi, si ndio jamani? Kwa maana hiyo tukaona Sameer ni muda sasa yeye kuwa balozi wetu ili kuweza kuwa inspire watoto wenzie waweze kujiengage katika vipaji mbalimbali ikiwepo vya masuala ya ngumi kama hivyo. Kwa hiyo niwakaribishe sana Green Apple Daycare Center, karibuni sana. Kutokana na maongezi ambayo tulianza kuongea na meneja, tuliweka kwanza kwa kipindi cha miaka miwili ambapo tutamtengeneza mtoto kwa miaka miwili kabla ya kuanza masomo ya primary. Kwa hiyo tunamdhamini kwa kipindi cha miaka miwili masomo ya kindergarten ambapo ataanza baby class. Sisi kwa umri wake miaka mitatu, ina maana atasoma miaka miwili, baada ya hapo ataingia darasa la kwanza. Sasa baada ya hapo tena tutaangalia mwendelezo wa kitakachofuata. Ila kwa sasa kwa sababu tuko kwenye level ya nursery na umri wa mtoto ni wa nursery, tutaanzia hapo.
Habari ya saizi jamani. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru uongozi wote wa Green Apple akiwemo Madam Kusaga na Mr. Kusaga mwenyewe kwa kumchagua mtoto wangu kuwa balozi wa Green Apple. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda kwanza kuwashukuru kwa sababu watoto wako wengi lakini wamemwona mtoto wangu. Kwa mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Karibu sana.
Na pia napenda kwanza kuwashukuru uongozi wangu, meneja yangu IbrahimNyange kwa kufanya kazi kubwa, kuongea nao mpaka hapa alipofikia. Kikweli napenda kuwashukuru wote, na mimi kama mimi nipo bega kwa bega na Green Apple, na pia napenda kuwapa fursa watu wengine, mtu yoyote ambaye anahitaji kuniunga mkono, milango iko wazi kwa yoyote. Na pia napenda kuambia watu wa Morogoro wenye watoto wao umri kama huu ambao watafika darasa la kwanza waje Green Apple. Kikweli mazingira ni mazuri na pametulia, hamna vurugu. Sio huwezi kusikia kama upo Manzese kama pikipiki imepita huku mara nini. Yaani huku ukija huku unasikia milio ya ndege ndege tu. Ushaona bwana? Kwa hiyo mtoto hata kichwa chake kama ubalau jamaa huyu anaweza ikapa akatulia kweli kweli. Mara shangaa narudi nyumbani sikia no no baba yo yo. Ehe. Nasema kazi inaanza. Maana bwana maana baba mtu mimi sijasoma. Sasa kama sijasoma Madam Kusaga hapa akajitolea bwana. Jamaa naye bwana aje kufanya nani kazi hapa, baadaye mimi nitaenjoy bwana. Au sio bwana Sami? Bwana shosho. Bwana, kwa hiyo bwana elimu ni kitu bora kwa sababu sio wengine kama hivyo. Kocha wangu anajua bwana Paulanda Tunasafiri nchi nyingi, lakini mwisho wa siku kwa nchi zetu tunakuwa kama mabubu. Ukienda pale kazi kununa tuna.